Wakulima hawa wanatoa jasho kubwa. Anapoingia mtu wa katikati ambaye hakulima, katoa tu lori lake mpaka kijijini, anakwenda kuchukua nguvu ya mkulima akafaidi yeye. Hii sio sawa. Hii sio sawa ndugu zangu. Na niwaombe wakulima, tulieni. Najua wakati mwingine mnapovuna NFRA inakuwa haijawa tayari na pengine mna shida, na shida zenyewe zipi basi? Za kucheza wari tu na kucheza ngoma. Kama shida zenyewe ni hizo, tulieni. NFRA tunaijengea uwezo wa kifedha, wa kiteknolojia, wa watumishi ili iweze kwenda kote Tanzania kununua mazao ya wakulima. Sasa mkikubali kutoa kwa bei ya chini na mnatoa kwa watu wasio rasmi mazao ambayo serikali tumekupeni ruzuku, halafu kwenye serikali hakirudi kitu, hii sio sawa. Serikali inatumia dola kununua mbolea, kununua dawa za kupuliza, kununua mambo yote tunayowapa kwa ruzuku, hata mbegu tunanunua kwa dola, lakini nyie mnakwenda kuwauzia tu watu tena kwa bei rahisi, mradi umalize shida yako ulio nayo wakati ule. Hii sio sawa wakulima. Niombe sana wakulima, subirini, mtapata maelekezo ya serikali.